Bwana asifiwe sana. Umeanza biashara vizuri, biashara inaenda, unaajiri mtu, we uendi kwenye biashara, kila saa ni halo, halo, ehe, inaendeleaje? Kwa mmeuza ngapi leo? Ah, milioni 2. Haya, niingizie kwenye akaunti yangu. Amen, amen. Huna kazi yoyote, upo kwenye coach tu na remote. Tamthilia hii naipendaga. Umeacha mradi, watu wananufaika kule, unatajirisha wengine, huna kitu maalum ambacho kinakufanya usiende, hauumwi, hauna nini, hauko kwenye maombi. Lakini jamani, kipindi hiki kinanifurahisha yani mpaka saa 8 hii ndio inaisha jamani. Kikiisha, dada tayari ka ugali hapo na kama tembele, naomba dada, naomba hata kufunga ufunge. Matembele kub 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 kub, ugali kub kub, maji kub kub kub. Oh, haleluya. Bwana asante sana. Kitandani kuburu, mchana kweupe saa 7. Alafu unasema unataka uwe tajiri. Matajiri wanafanya kazi, wanafanya kazi. Ndio. Matajiri wanafanya kazi. Matokeo yako unajua ni nini? Wewe si una hati ya umaskini? Umekaa nao pale nyumbani. Jamani, kwa kweli. Sasa nasikia mmeingiza lesi nyingine. Namba lesi 7, si una milioni 3. Namba lesi 7. Na handbag ambazo na handbag zote ambazo zinafanana nazo. Unaidraw yote, unapeka kwenye lesi, unamaliza, unatulia. Siku 2 3, kijana au dada anakuambia, mama samahani, nimekaa na wewe kwa muda wa kutosha, namshukuru Mungu umenilea kama mtoto wako, na mimi Bwana kanisaidia na biashara yangu, inabidi nikuache mama. Unashangaa, yani kaniibia mpaka kafanya biashara, kaniibia. Wewe si mzembe, wewe si mtu wa tamthilia, wewe si mtu wa video, wewe mtu wa Instagram, wewe mtu wa WhatsApp, kila siku kurusha, unakula baba nipigeni, unarusha. Kila saa nkurusha maajabu tu. Umekaa unamchapa mtoto, nirusheni. Wewe Kevi usikii wewe na kuchapa. Mrusheni. Hivi una akili kweli wewe? Yaani mitandao hii, Yesu atusaidie, Yesu atuhurumie. Bwana asifiwe. Kijana anakuja anakuaga pale. Jamani sasa kule sasa sio itakuwaje? Na mdogo wangu kama utapenda nitakuletea. Kama utakuwa na mtu mwingine muweke. Unashangaa umeua biashara. Halafu unaenda kwa uliokuwa umemwajiri. Hey. Ndio yuko juu yako mara 5, maana alitumia akili. Bwana asifiwe sana. Ile ambayo ulikuwa unamlipa mwingine sio kama amekuibia, ile uliyomlipa alitumia kwa uangalifu, alitumia kwa akili, aliweza kutunza pesa. Lakini wewe kwa sababu una hati imeshaandikwa ya umaskini, mradi unafungwa, unabakia tu. Oh, nyinyi ndio mnaanza biashara hii, mimi nilifanyaga hii. Haina hata faida, nilifanyaga ikaja ikaanguka hivi hivi. Ulikuwa mjinga, unapenda kukaa, unapenda usingizi. Mungu akisema nitabariki kazi za mikono yako, anataka ufanye kazi. Tembeza matunda, uza mchicha, uza bamia, fungua genge, anabariki kazi.
Sio kupokea kazi. Mimi watu hawapokei kazi hapa. Hapa wanampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Halafu wanafanya kazi kwa mikono yao, wanabarikiwa. Bwana asifiwe.